Room number 3 ambayo ni EP ya Mbosso imeweza kufanya makubwa sana na kuweza ku break records nyingi ambayo wasanii wengi hawajawahi break. Okay, so ni miezi 2 tu tangu hiyo EP iweze kutolewa, na ilikuwa ni EP ambayo ilikuwa inamtambulisha Mbosso kama msanii huru tangu aweze kutoka kwenye utawala wa WCB na kuwa msanii wa kujitegemea. So wimbo hiyo imeweza kuweka historia na kufanya vizuri kwa sababu kila wimbo ambayo iko kwenye EP ya Mbosso ya Room number 3 iko na more than 1 million views in only 2 months. Okay, haijawahi tokea. Unapatanga hata wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz akitoa EP unapata baada ya hata miezi 5 kuna wimbo bado utaipata ikiwa imejikokota haijafika milioni 1, lakini kwa hii ya Mbosso kuna nyimbo zote zimeweza kufika zaidi ya watazamaji milioni 1. Okay, so sana sana tukiona wimbo ya Power, lyrics yake pekee iko na zaidi ya watazamaji milioni 5. Ukikuja official video iko na zaidi ya watazamaji milioni 29 pale YouTube. Ukikuja kwa wimbo yake kama Nusu Saa iko na zaidi ya watazamaji milioni 3. Ukikuja wimbo kama ya Aviola iko na zaidi ya watazamaji milioni 4. Kuna wimbo kama Merijaa imepita zaidi ya milioni 1. Kuna ingine Siko Single pia imepita zaidi ya milioni 1, na nyimbo zingine zingine zimeweza ku break records ya kuvuka zaidi ya watazamaji milioni 1 bila hata video. Okay, so unajua wasanii wengi lazima watoe video ndio wimbo iweze kufika milioni 1. So Room number 3 yake Mbosso imeweza kusimamisha Mbosso. Watu walikuwa wanajiuliza Mbosso atakuwaje akitoka WCB, atakuwa msanii huru, atasimama kweli ama ataweza kuanguka kama akina Rich Mavoko na wasanii wengine ambao waliweza kutoka WCB. So tangu aweze kutoka WCB ameonyesha ukubwa zaidi na kudhihirisha kwamba ni kweli anaweza. So from now ndio watu wataangalia sasa kazi zake zingine waone kama ataweza kutoboa, because kuna uvumi watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alimsaidia kuweza kuandika wimbo yake ya Power ambayo iliweza kusupport album yake na kufanya hiyo EP yake iweze kufanya vizuri sana, lakini tumeona sio Power pekee ilifanya vizuri, bali nyimbo zake nyingi kama Nusu Saa, kama Viola, kama Siko Single na nyimbo zingine ziliweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na ameweza kuweka record ambayo wasanii wengi wamekuwa wakitamani kuiweka kila siku, lakini wameshindwa kadri ya uwezo yao wanavyojaribu. So big up to Mbosso pamoja na management ambayo inamsupport sasa hivi. Till the next time, The Blue Africa, unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section. Bless.